Nikukaribishe kwenye mafundisho kwenye madhabahu haya ya Niko Ambaye Niko. Leo tuna topic inasema tabia tano zinazomweka mbali Roho Mtakatifu. Kwanza lazima ujiulize, Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni Mungu Roho ambaye anaishi na mwanadamu na mwili wa mwanadamu ni hekalu lake. Maandiko anasema tusimhuzunishe Roho ambaye tumepewa kama zawadi kwenye maisha yetu na kama alama hadi siku ya ukombozi. Mwanadamu asiyempokea Roho Mtakatifu ni mwanadamu ambaye amekataa msaada na zawadi ya Mungu. Kama Yesu kipindi anakuja kuondoka, ukisoma kitabu cha Yohana anasema yafaa mimi niende, maana nisipoenda huyo msaidizi hatokuja kwenu. Lakini mimi nikienda nitamtuma kwenu, na Baba atamtuma kwenu kwa jina langu, ambaye atawafundisha yote, atawakumbusha yote na mambo yajayo, atawapasha habari zake. Soma kile kitabu cha Yohana 14 mstari wa 15 mpaka 27 na ile Yohana sura ya 16 mstari wa 7 mpaka 15. Sasa twende moja kwa moja tuangalie vitu hivi ukiwa unavifanya rafiki yangu, utamsogeza mbali Roho Mtakatifu. Kama ninavyowafundisha, Roho Mtakatifu ndo msaada pekee anayeweza kutuongoza, anayeweza kutuhuisha, anayeweza kutufanya Wakristo hai. Maana Mkristo asiye na neno na asiye na Roho Mtakatifu, huyo ni Mkristo bandia na anapoteza muda kwenye Ukristo. Sasa ishara za Roho Mtakatifu lazima uwe unaziona na pia ujitahidi kukuongoza, na anapokuonya kitu au anapokataza kitu au anapokuelekeza kitu, ni vizuri utii, unyenyekee na kusikiliza, maana yeye ndiye anayejua kitu kizuri au kitu kibaya, kitu kinachofaa au kisichofaa, kitu kitakachokuumiza au kisichoweza kukuumiza, kitu kitakachokubariki au kitu kitakachoweza kuleta laana kwenye maisha yako. Sasa kitu cha kwanza ambacho unatakiwa upambane nacho na ukiache ni dhambi ambazo umeziruhusu mwenyewe kwa kuamua kukataa au kwa kuamua kugoma kufata maelekezo yake. Ukisoma kile kitabu cha Galatia 5:16 anakuambia tukiongozwa kwa Roho hatuwezi tukatimiza tamaa za mwili. Lakini cha pili ni kukataa uwepo wake kwa kutotambua uwepo wake, kutojua uwepo wake. Roho Mtakatifu anaweza kuzungumza kwa namna nyingi juu ya mwili wako. Unaweza kuwa unasikia moto unapita, ubaridi unapita, unaweza kusikia hatia ndani yako kama anakupa hatia juu ya dhambi. Anaweza kusema kwa namna nyingi na kwa ishara nyingi, lakini pia anaweza kuongea kupitia ndoto, maono, ishara za mwili, lakini pia hali mbalimbali za mazingira au watu tunaokutana nao, kwa kutuonya, kutuongoza au kutukutanisha na watu. Kwa hiyo kuzuia au kukataa kutambua uwepo wake Roho Mtakatifu ni kitu hatari. Ndio maana nakuwa nakufundisha unapoamka asubuhi, mwambie Roho Mtakatifu nakutambua, nakupenda, nakutamani, nakuhitaji, naomba unisaidie, ninakushukuru, ninakuamini, nakuhitaji kuliko kitu chochote kwenye maisha yangu. Naomba uwe kiongozi wangu, uwe nabii wangu, uwe mwalimu wangu, uwe mkufunzi wangu, uwe mfariji wangu. Kwa hiyo unapotengeneza uhusiano mzuri na Roho Mtakatifu ndipo Mungu anasogea kwenye maisha yako. Lakini tatu ni kukosa imani. Unapokosa imani, maandiko anasema unakuwa kama kapi lililopeperushwa na upepo ambalo haliwezi kajua. Maandiko anasema na mtu mwenye nia mbili ana sita sita katika mambo yote. Soma Yakobo 1:5. Kwa hiyo tengeneza imani. Ukisoma Waebrania 11:1 anakuambia imani unakuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana na mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo jitahidi ukubali kuwa na imani, kwa sababu kutoamini katika neno, kulipuuza neno, kutoamini katika Roho Mtakatifu na kupuuza pale anaposema, hiyo yote ni kukosa imani. Na maandiko anasema lakini pasipo imani hatuwezi tukampendeza Mungu. Lakini kitu cha nne ni pale unapotunza kinyongo. Ni mtu ambaye husamehi, ni mtu ambaye huachilii, ni mtu ambaye huwabariki maadui zako, huwaombei wanaokuudhi, ni mtu unayependa mashindano, ni mtu ambaye unawategemea wanadamu kuliko Mungu. Kumbuka Yeremia 17:5 Anakwambia amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu amfanyie kama kinga yake, huku moyoni mwake amemwacha Mungu. Lakini kwenye kitabu kitakatifu cha Mathayo sura ya 6 mstari ule wa 15 mpaka 16 anatuambia tukiwasamehe wao makosa yao na Baba atatusamehe. Ni sawa na neno la Marko 11 mstari wa 25 na 26. Lakini pia maandiko yanasema tujitenge nao, maana hakuna uhusiano kati ya nuru na giza, wanaoamini na wasioamini. Kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 18. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo lazima ujitahidi kuyashinda, na hata ukisoma kile kitabu cha Luka 6 mstari kuanzia wa 27 utagundua Mungu anataka tuachilie, tusamehe, na hizo ndo kanuni za Bwana Yesu Kristo, maana yeye alikuja kubadilisha agano la kale la jino kwa jino. Lakini tano na mwisho ni dhambi ambazo Mungu amezikataa, lakini wewe bado unazifanya. Ni muda mwingine Mungu amekuzuia usizini, lakini bado unazini. Muda mwingine Mungu amekuzuia umbea, bado unafanya umbea. Kwa hiyo ina maana ni dhambi ambazo Mungu amezikataa, lakini wewe unaziona za kawaida na unaziruhusu. Sasa zile zinatengeneza vikwazo, vizuizi, na pia zinamhuzunisha Roho Mtakatifu. Sasa unapoona haya, unatakiwa uanze kubadilika. Ukianza kubadilika na kutafuta uwepo wa Roho Mtakatifu na kujua neno hili la Zaburi 105 mstari wa 4 linasema tumtake Mungu na nguvu zake na uso wake. Lakini Yeremia 33:3 anakwambia muite naye atakuitikia, atakuonesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Unapojua hayo, basi utaanza kutembea katika ushindi na nguvu ya Mungu itaanza kuonekana kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johannes John. Ningependa usiache kulike, kushare, kucomment, lakini pia kama unahitaji vitabu, unahitaji pia vitu vingi, labda ushauri wa mahusiano, usiache kututafuta ili Mungu aweze kukusaidia na kukuongoza zaidi. Nawapenda. God bless you. Thank you for watching.